This man has vowed to take his message throughout different countries around Africa and around the world.
Mtakatifu, pokea sifa, heshima na utukufu katika kiti chako cha enzi juu mbinguni nako duniani milele na milele.
Amina.
Usifiwe Yesu.
Amina.
Utukuzwe Yesu milele na milele.
Amina.
Nimekujia na title isemayo ya kwamba baada ya Yesu kukawa kuja, basi hatimaye Yesu atokea Afrika. Baada ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, kukawa kuja, kwa lugha ya kukufuru niseme kwamba baada ya Yesu kutudanganya, hatimaye Yesu ametokea Afrika na wengi wanamfuata na kuamini kwamba yeye ni Yesu, na kisha ameteua tayari mitume ambao wanasema kwamba yeye ndiye Yesu Kristo na anakuja sasa kulichukua kanisa. Ila cha ajabu ni kwamba Yesu huyo ana mke na watoto wanane. Cha kuhuzunisha zaidi, anasema ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinamruhusu na kumwambia kwamba yeye ataoa. Yesu ataoa, kwamba kitabu cha Ufunuo kinasema ataoa. Mimi najua bibi harusi, bride, ni kanisa, wala sio mke. Sasa mimi hapa siongei kwa sababu ya huyo ambaye anajiita Yesu. Ninaongea hapa kwa sababu ya nyie kondoo ambao mnajiita kondoo zake ama wafuasi wake. Nisome kwanza andiko hili, kitabu cha Mathayo sura yake ya 24 na mstari wa 4 na kuendelea. Anasema hivi: Yesu akajibu, ngoja nianzie 3. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msishtushwe, maana hayo hayana budi kuja, lakini ule mwisho bado. Sikiliza mambo haya. Sasa kuna Yesu ametokea Kenya, kuna Yesu ametokea na anaabudiwa. Kwa kweli ashawahi sema Yeremia kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na hii ni kwa sababu hatuelewi maandiko vizuri. Ujio wa Yesu Kristo ni fumbo. Nishawahi sema mara kadhaa na nitaendelea tena kusema, kama Yesu angekuwa wakuja, kanisa ambalo lilikuwa na sifa ya kunyakuliwa lilikuwa kanisa la Matendo ya Mitume. Lilikuwa ni kanisa la mitume. Haya ya kwetu haya, haya ya kwetu haya. Kama Yesu aliruhusu mpaka mitume wafe, basi wewe ngoja tu na wewe kufa. Nataka niseme nini? Watatokea wengi Makristo, watakuja kwa jina langu, watajiita Makristo, watawadanganya wengi. Kishuka na ile andiko chini utasikia naam, yamkini hata na watumishi wa Bwana. Lakini Biblia imesema mwisho bado, mwisho bado. Niseme nini mahali hapa? Niongee na waumini. Nye watu, hebu tuwe tunatumia akili. Kuna watu ambao wanajitoa akili mara kadhaa, na serikali na zenyewe vitu tu kama hivyo mnatizama, vitu kama hivyo tu mnatizama. Mimi sijui mnakuwa mnabweteka kiasi gani. Vitu kama, ndio maana imani ya Kikristo inadharauliwa sana. Ndio maana imani ya Kikristo inadharauliwa sana. Korani waga waichezei hivyo. Korani waga waichezei hivyo. Kwa sababu Waislamu wapo serious na kitabu chao. Biblia sisi wa kila aina Anajivuruga ndani yake, hakuna hatua yoyote inayochukuliwa. Waislamu ukichezea Qur'ani wana uwezo wa kukuua, ila sisi kwa sababu imeandikwa hapa usiue, basi ndio hivyo. Mimi nataka niseme hivi, Wakristo tumekosa msimamo. Haiwezekani Biblia iwe inachezewa na watu wa kila aina hivyo, na watu wananyamaza na kuangalia. Kuna Zumaridi alikuja akajiita yeye ni Mungu. Kuna huyu mwingine anakuja naye anajiita yeye ni Yesu, na kuna nabii mkuu. Majina yote hayo mbona ni majina ya kukufuru hayo? Serikali mko wapi mnatizama? Kikubwa tu anatumia Biblia basi. Ila mimi niseme hivi, Qur'ani mbona waga waichezee hivi? Mbona Muhammad, mbona waga wamchezee hivi Muhammad? Kwa nini sisi hatupo serious? Wakristo hatupo serious, Wakristo hatupo serious. Hebu tufike mahala tuwe na misimamo wakati mwingine. Au wengine watu wanadanganywa, wasema nyinyi watu. Usifiwe Yesu. Anasema hapana. Hebu tujaribu vitu vingine tafadhali sana. Tutumie akili, hukumu inakuja. Kuna watu wajiingiza kwenye mambo kama hayo wakitaka faida zao wenyewe. Usiwafuate, usiingie kwenye hukumu yake. Usiingie kwenye hukumu yake. Natamani niongee sana lakini ngoja nikuache hapo. Nitakuja na tafakari nyingine kwa ajili ya huyu Yesu ambaye anajitokeza, Yesu huyu wa uongo, Yesu wa mchongo. Yesu wa mchongo. Eti anakuja kuokoa dunia. Hipi? Hii. Anakuja kuokoa hii. Mbona hajaokoa waumini hao wanafanana hawana chochote hao waumini hao? Mbona hajawasaidia hao? Wengine wanafanana tu wagonjwa kwa macho ya kawaida tu. Mbona hajaokoa hao? Haya, mtu wa Mungu, neema nyingi ya Kristo wanawe. Nitakujia tena sana wakati mwingine tena. Amen.